Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wetu, mkuu wetu wa shule, tumekuja sisi hapa kwa jambo moja. Tuna ishu ya maji. Aha, nadhani baadaye Beda atakupa uongee vizuri baada ya watu wa maji wao kuwa wamefanya logistics zao na kitu kilichowaleta hapa. Hapa pana shida ya maji. Shule hii ina shida ya maji. Hasa kijiji kizima cha Sasi kina shida ya maji, lakini kutokana na uhitaji uliopo, kwa sababu hii ni taasisi, alafu taasisi ya elimu, tumekuwa tukishuhudia watoto wakienda mtoni kuteka maji. Sasa shirika kama bosi wake alivyosema kule Nuru kwamba shirika lilitafuta njia ya kufanya hiki kitu kionekane si sawa. Kwa hiyo hiyo taasisi wakawa wameandika andiko waka advertise. Bahati nzuri kuna ndugu zetu wapendwa wakajitokeza kusema kwamba sisi tutaungana na Relief kuhakikisha hilo jambo linafanyaje, linakuwa sawa. Na baadaye ndugu yetu tukakutana na ndugu yetu Benjamin. Benjamin ameshakuja hapa shuleni mara mbili. Kwa hiyo yeye si mpya. Ameshakuja shuleni mara mbili. Tulifanya kipindi cha likizo, lakini tulifanya katika hali, mara ya kwanza alikuja mwenyewe, lakini mara ya pili tukaja na wadau wengine ambao tukatembea na yeye baadaye ataongea. Wadau walitembelea madarasa yale yaliyoko pale mawili yale mangapi yale. Kuna neno wadau waliongea, walisema kuna utaratibu wa kutengeneza madawati, ndugu, madawati na kufanya maneno yale madarasa yang'ae kidogo. Ataongea baadaye. Kwa hiyo sasa lililotuleta leo madhubuti, baada ya kushughulika, baada ya hao ndugu kuja, tukakubaliana. Tulipokubaliana sasa, hawa wadau tulishafanya nao kazi. Mimi binafsi kuna marafiki zangu wamewachimbia maji, kwa hiyo hii kampuni ya maji, kwa hiyo ni kampuni yenye inajielewa. Sasa sisi tukasema kwa sababu ni institution ya serikali, haitakiwi tulete watu wababaishaji, na tutakuwa tulete watu wakishika kuchimba maji taasisi ya shule wala ya ROAM wala ya Relief isihangaike kwanza kutafuta vibali sijui ya kwenda kakarudi. Kwa hiyo wao wanahusika na kutafuta kuchimba maji, yani wanahusika na kufanya hii wanayokuja kufanya leo inaitwa nini, survey. Wakitoka hapa wanahusika na kutafuta kibali wenyewe, baadaye watahusika na kuchimba maji na everything, yani ni kila kitu sisi wanatukabidhi nini, maji. Kwa hiyo tulivyoona ni kampuni najielewa, tukawa tumeenda huko kwao, wakawa wametupatia quotation ya kwanza ikalipwa, na ndio maana leo wako. Wakiisha maliza wataenda kuomba vibali, watatupa na ripoti. Sasa hatua ya pili ni ya wao kuja kufanyaje, kuchimba maji na kutukabidhi nini, kutukabidhi maji. Kwa hiyo ilikuwa jana ndio waje, nikaenda pale ofisini kwao nikakaa karibia masaa 2 wakasema watu wako mbali, wakasema sijui wanaenda kuchimba maji hapo Snow Crest. Lakini leo tena tukaamkia huko, leo nikaamkia huko, ndio akaniambia haina shida mheshimiwa, watu watakuja. Na walivyokuja nilikuwa niko halmashauri. Kuna kijiji cha sasa kinapokea mkopo cha vijana, sijui kinaitwa sijui Haleluya, sijui kinaitwa Shalom, sijui kinaitwa Utukufu. Sasa tulikuwa pale na mtendaji wa kata, baadaye mtendaji wa kata akapata dharura, mimi nikabaki sasa. Hey, walivyonipigia na mimi nikasema na mimi wacha tuende tushughulikie hili la wananchi, alafu twende. Kwa hiyo nashukuruni sana mimi kama diwani sasa. Nashukuru shirika la Relief for the Hopeless Foundation, lakini nashukuru pia ROAM kwa kuona mnaweza mkatuunga mkono ili jambo likaenda. Mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wamekuwa wanafunga macho hivi saa nyingine wakiona watoto wanaenda kuteka maji mtoni. Bahati mbaya sana na mimi diwani naishi kwenye hiki kijiji.
Na kwenye hiki kitongoji chenye shule ipo, mwenyekiti wa kijiji anaishi hapa hapa, diwani anaishi hapa hapa na mtendaji wote. Sasa matatizo haya yanapotokea wote tunafanyaje? Kwa hiyo wananchi wakiamua kutuzibua, wanatuzibua kweli, wanatuzibua kweli, na sisi tunapata janga kweli. Kwa hiyo nashukuruni kwa kuja, tunaomba mtufanyie kazi vizuri.
Mtazamaji, hapa ni kata ya Bangata. Hii ni kata ya Bangata hususan kijiji cha Sasi, na hapa ni shule ya msingi Sasi. Kama ambavyo unaona madarasa yanaonekana kwa nyuma yangu hapa ni madarasa ya shule ya msingi Sasi. Hii ni miongoni mwa shule kongwe kabisa katika kata hii ya Bangata. Ni shule ya siku nyingi, lakini pamoja na changamoto, pamoja na kwamba shule hii ni ya siku nyingi, lakini bado inakabiliwa na changamoto kadha wa kadha. Moja ya changamoto ambayo inakabili shule hii ya msingi ya Sasi ni pamoja na uchakavu wa madarasa. Madarasa ni chakavu kama ambavyo yanaonekana, lakini pia madawati shuleni ama darasani nayo pia ni changamoto. Lakini hiyo haitoshi, changamoto kubwa kabisa ambayo inaikabili kata hii ya Bangata, shule hii ya msingi Sasi, ni ukosefu wa maji. Ukosefu wa maji, hali ambayo inapelekea adha kubwa kwa wanafunzi pamoja na walimu katika shule hii ya Sasi. Wanapata tabu katika kufanya shughuli zao mbalimbali. Hali hii inamkera mheshimiwa diwani wa kata ya Bangata na hivyo kutafuta wadau, ambapo wadau hawa wanashirikiana naye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maji yanapatikana. Na leo tunavyoongea hapa, wadau wamefika hapa kwa ajili ya kufanya upimaji na hatimaye kuweza kupata maji katika shule hii ya msingi Sasi. Basi mimi nisiongee sana, lakini utawasikia wenyewe wadau wakiongea, mheshimiwa diwani pamoja na mkuu wa shule na watu wengine akiwemo wanafunzi pia, kuhusiana na jinsi ambavyo tatizo hili la maji sasa inaenda kuwa historia katika shule hii ya msingi Sasi.
Naitwa Violet Lema, ni hydrogeologist kutoka WaterPro. Tumefika hapa kwa ajili ya kufanya hydrological and geophysical survey. Ni utafiti wa maji, imetuwezesha kupata pointi mbili kwa ajili ya kuchimba visima, na kutokana na result za awali tulizopata, kuna uwezekano mkubwa wa kupata maji maeneo haya, na hii ni hatua ya awali. Hatua zinazofuata zitaendelea kwa ajili ya kuchimba kisima.
Kwa majina naitwa Joel Edwin Yalanda, ni diwani wa kata ya Bangata. Licha ya kuwa tu diwani, mimi ni mchungaji. Aha. Leo tuko hapa katika shule ya msingi Sasi ambapo tuko tunatekeleza moja ya adhima ama ahadi tulizoahidi wananchi kwamba tutazishughulikia. Mimi kama diwani pia kwenye nina nafasi chache kwenye mashirika kadhaa. Kwanza ni mwanzilishi ama CEO wa shirika la Relief for the Hopeless Foundation ambalo kiongozi wake Madam Nuru ameisha zungumza, lakini leo sizungumzi kama mkurugenzi wa shirika ama CEO wa shirika, leo nazungumza kama diwani. Kwanza kabisa ni washukuru shirika la Relief for the Hopeless Foundation na shirika la Roam Humanitarian lililoko Marekani. Nadhani wao wamekuwa watu wa muhimu sana kwetu wa wananchi wa Sasi na wanafunzi wa Sasi na wazazi wa Sasi, kwa sababu tumeshuhudia upimaji wa maji ambapo wataalamu wa maji kutoka WaterPro wamefika hapa na kufanya survey ili maandalizi ya uchimbaji maji yaanze, na kwa vipimo vyao wamepata pointi mbili ambazo hizo point baadaye zitakuja kufanyiwa kazi. Kwa hiyo mimi niwapongeze tu shirika la Roam Humanitarian na shirika la Relief kwa muunganiko wao huo, wameweza fanya jambo la maana hapa shule ya msingi Sasi, na yaliyoko store ni mengi, siwezi sema, lakini leo tunasema jambo moja la maji. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wale wanaotuombea, waendelee kumuomba Mungu sana, kwa sababu without God we cannot do anything. So with God we can hit the point. So kwa hayo yote sisi tunamtegemea Mungu na tuko hapa Bangata, tuko hapa Bangata, na hili halitakuwa kwa Bangata tu. Kuna shule tano za serikali zote lazima Mungu azitendee muujiza, na tuko hapa lazima miujiza ya Mungu tuone ikitendeka. Na nataka niseme la mwisho kwamba mimi kama Joeli na Wananchi wa kata ya Bangata, tuko Bangata, tunamngoja Bwana kwa saburi na tunaamini atayatenda yote kwa yeye atutiaye nguvu. Barikiwe sana.
Kwa majina yangu naitwa Abraham Lote Mironyi, ni mwenyekiti wa kijiji cha Sasi. Kwanza nitoe pongezi nyingi sana kwa mheshimiwa diwani, maana haya yote yanayofanyika kama sio diwani usingepata haya yote, kwa sababu amekuwa ni diwani ambaye amekaa kwa muda mfupi, hajamaliza hata miezi 3, lakini shughuli anayofanya ni nyingi. Ameshapitia maeneo mbalimbali ya kijiji kukagua mambo mbalimbali. Kwa kweli mimi namshukuru kwa sababu kero ya maji katika shule ya msingi Sasi, maana mimi niko jirani, lakini ilikuwa ni kero kubwa sana ya maji ambayo nashukuru sababu hiyo kero sasa hivi itaenda kuondoka na watoto kupata maji safi ya kutumia kwenye vyoo, kudekia na pamoja na kunywa na kupikia. Kwa kweli mimi sina kusema ila namshukuru sana mheshimiwa diwani kwa kazi nzuri anayofanya, aendelee na huo huo moyo. Asante sana.
Naitwa Nuru Amon Lukomai, ni kiongozi wa Relief for the Hopeless Foundation. Tuko hapa shule ya msingi Sasi kupata huduma ya maji. Tumeshirikiana na wadau wenzetu Roham, tuko nao hapa ili kukamilisha zoezi la maji kupatikana hapa shuleni. Asante.
Kwa majina naitwa Benjamin Kapande na mimi ni representative ama mwakilishi wa taasisi ya Roam. Leo tukiwa tumeshirikiana na taasisi ya Relief for the Hopeless Foundation, tuko hapa maeneo ya Bangata Sasi Primary School. Tumekuja maeneo haya kwa ajili ya changamoto ya uhaba wa maji kwa shule hii ya Sasi ambayo imekidiri kwa miaka mingi sana. Watoto wanasumbuka kwenda mtoni kuchota maji kwa ajili ya huduma za hapa shuleni, maeneo ya chooni, maeneo ya upikaji wa chakula, wanatumia maji ya mtoni kule. Na tukishirikiana na taasisi hii ya Relief for the Hopeless Foundation wakiwa na Roam Humanitarian, basi tukaona hili ni changamoto kubwa na tukaifikia, na leo hii tumepata upimaji wa maji kwa pointi mbili ambazo zimepatikana ili tuweze kupata tu hata maji ya kisima kwa ajili ya kuwezesha watoto wawe na amani wakisoma, na huku kwingine maji yapatikane maeneo yote ambayo yanahitajika, huku tukijua kwamba maji ni uhai. Ndio maana watoto hawa wakipata maji haya watakuwa hawana shida tena. Tuko katika hatua ya kwanza, lakini tutaendelea kuhamasishana tumefikia wapi. Asanteni.
Kwa majina yangu naitwa Matias Sirugei, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Sasi. Leo tuna furaha kubwa sana baada ya kutembelewa na wageni pamoja wakiandamana na mheshimiwa diwani ya kata yetu ya Bangata, Mheshimiwa Mchungaji Nyalandu. Hakika kuna kero moja kubwa sana inayosumbua shule yetu ya msingi Sasi, hasa swala la maji. Swala hili limekuwa kero kwa sababu wanafunzi wamekuwa wakikereka kwenda mtoni pamoja na galoni na kuathiri pia vipindi vyao, muda wa vipindi. Unakuta muda mwingine tunakosa maji kwa sababu ya kupikia chakula chao, tunakosa maji kwa sababu ya kudekea madarasa, tunakosa maji kwa sababu ya vyoo vyetu vinatumia maji. Kwa hiyo ni kero kubwa ambayo inatugharimu sana hapa shuleni, pamoja pia na kuathiri mazingira yetu. Tunashindwa kuandaa mazingira kama upandaji wa miti na maua kwa kiwango fulani kwa sababu ya ukosefu wa maji, na hata jitihada zinazofanyika zinashindikana kwa sababu ya uhaba wa maji hapa Sasi. Lakini nimshukuru sana mheshimiwa diwani wetu pamoja na wadau wengine waliojitolea kuhakikisha kwamba wanatatua kero hii au kumaliza kabisa kwenye shule yetu ya msingi Sasi, hasa shirika la Relief for the Hopeless Foundation pamoja na shirika la Rohan Humanitarian ambao wameamua kwa dhati kabisa kubeba changamoto hii ambayo inaathiri kwa kiwango kikubwa shule yetu. Pongezi nyingi nimpongeze pia mheshimiwa diwani kwa jitihada zake za dhati kabisa, kwa sababu kwa kweli ameanza vizuri, spidi yake ni kubwa, na bila juhudi zake nadhani hii changamoto tusingefikia hatua ya awali kabisa, ambapo leo tuko na surveyor kutoka Water Pro ambapo wamekuja kufanya hatua za awali kabisa wakiwa wapo tayari kabisa kuja kuchimba maji ambayo itakuwa ni kwa matumizi ya shule pamoja na jamii inayotuzunguka. Mimi nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa niaba ya shule ya msingi Sasi, na pale mlipofanya Mungu apajazilishie na apate kuwabariki. Pamoja na changamoto za maji, pia kuna uhaba wa uchakavu wa majengo, uhaba wa madawati pamoja na uchakavu wa paa, bati zinavuja, pamoja na miundombinu ya darasani. Hakika tunahitaji pia msaada ili shule yetu iweze kukaa katika mazingira ambayo yatakuwa ni rafiki na ujifunzaji kwa wanafunzi wetu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Sara Samuel, nasoma darasa la saba katika shule ya msingi Sasi. Kweli shule yetu tunapata changamoto sana ya maji, na pia mfano wa changamoto hizo ni kuchelewa kuingia darasani, kupata magonjwa, na pia tuna vyoo vyetu ni vya kuflashi na hakuna maji. Kwa hiyo tunapata magonjwa mfano kipindupindu na UTI. Pia tunakosa maji ya kupikia, maji ya kufanyia usafi wa madarasa, maji ya kunywa na maji ya kunyeshea bustani za maua. Leo tumewaona wadau wamekuja kutusaidia kupata maji. Kwa hiyo kwa niaba ya wanafunzi wenzangu tunawashukuru sana. Elimu ni silaha ya ujinga, umaskini na maradhi. Asanteni.
Majina naitwa Gift Bryson, nasoma darasa la saba shule ya msingi Sasi. Changamoto yetu kubwa sana ni maji. Lakini leo tunawashukuru wadau waliokuja kututembelea. Pia shida nyingine ya maji, tunakosa maji ya chooni, maji ya kupikia pamoja na darasani. Kudeki darasa tunashindwa kwa sababu hatuna maji. Lakini tunashukuru wadau kuja kutusaidia.
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatakiwa kuitikia kazi iendelee. Mimi kwa majina naitwa Miredo Justin, mwenyekiti wa UVCCM kata ya Olorieni, na leo nimepata bahati ya kuja katika kata ya Bangata ambapo mchungaji Joel amenialika hapa nije nishuhudie maendeleo yanayoendelea katika kata ya Bangata, na leo tumeshuhudia, tumefika katika shule ya msingi Sasi hapa ambapo zaidi ya dola 9,000 zinatolewa kwa ajili ya kuhakikisha maji yanapatikana katika shule hii ya msingi. Na ukijaribu kuangalia shule hii ilikuwa na changamoto kubwa, ambapo watoto walikuwa wanatoka hapa zaidi karibia kilomita 1 kwenda kutafuta maji ya kuhakikisha wanadeki choo, wanadeki madarasa na vitu vingine. Tunataka tuambie kwamba madiwani wengine, huyu tunayemzungumzia Joel hana miezi 3 kwenye udiwani, lakini tunaona vitu anavyovifanya. Juzi tulimuona akiwa anafukua kule barabara, anafanya vitu kama vinavyoonekana. Tunawaomba madiwani wengine kupitia Joel, mchungaji huyu anachokifanya, tunaomba madiwani wengine pia mwamke. Tumeona leo wanafunzi hapa wameshukuru, wamemshukuru diwani, wanafunzi, mwalimu mkuu amemshukuru, lakini mwenyekiti wa kijiji ameongea. Na leo na mimi nimekuja kusema kwamba Joel, watu wa Bangata walikuwa wana uwezo wa kukataa kumchagua, lakini kupitia haya walimwamini na mpaka sasa wanayaona matunda ya Joel anayoyafanya katika shule ya Sasi. Hapa tupo leo, tumeshuhudia, mmeona wapimaji wamepima, yule mtu wa kampuni amekuja kuongea kwamba maji yamepatikana tayari, vipimo vimeonyesha maji yapo, na suntu watu wanakuja kuanza kuchimba maji hapa ili watoto wa Sasi waweze kupata maji, waweze kunufaika na waweze kuwahi katika vipindi. Mimi naitwa Mirere Justin. Wadiwani wenzangu, madiwani wengine, tuendelee kuambia kwamba tujifunze kwa diwani huyu anachokifanya, lakini tumshauri na tumuombe Joel asifanye tu kwa hapa Bangata kwa shule ya Sasi, afanye katika shule zote zilizoko katika kata hii ya Sasi. Naitwa Mirere Justin, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mimi kwa majina naitwa Oliva Lavuye Laiza, ni mjumbe wa baraza la vijana wilaya ya Arumeru. Kimsingi tuko hapa kata ya Bangata, shule ya msingi ya Sasi. Ujio wetu leo hapa tumekuja kushuhudia ambacho anaenda kukifanya Mheshimiwa Diwani Mchungaji Joel Yalanda. Katika shule hii tumekutana na changamoto mbalimbali ambazo wanafunzi wamezielezea hapo awali, ambapo ni changamoto kubwa inayowasumbua sana ni maji. Na kwenye maji hayo ambayo yamekuwa ni changamoto, wanawafanya watoto kuchelewa kufika madarasani kwa wakati na ufaulu wao kidogo unaweza ukasuasua kulingana na changamoto hiyo wanayoipata ya maji.
Lakini kwa hilo Mheshimiwa diwani ameona kwamba ataweza kuitatua changamoto hiyo kwa kuleta mradi huu wa maji ambao leo ndo wamekuja kufanya vipimo, na kiukweli tumeshuhudia wataalamu walichokisema na walivyopima hapa. Nadhani uchimbaji utaanza very soon kwa sababu wameshapima na wameshaona sehemu ambayo maji yatapatikana. Kwa hiyo kwa wanafunzi kama ambavyo wametangulia kushukuru, na sisi tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa diwani kwa sababu kiukweli ameonyesha mwanga, na tuna ombi moja tu kwa madiwani wengine, hii ikawe kama chachu kwa madiwani wengine waweze kufanya mambo mbalimbali, kwa sababu hii ni changamoto ambayo imekuwa ni kero kwa miaka 2 kwenye kata hii. Kwa hiyo inaenda kutatulika hivi karibuni. Ni kata mbalimbali zitakuwa na kero mbalimbali ambazo inaonekana changamoto zingine isiwe ni maji, wengine wakawa na changamoto mbalimbali. Kule pia madiwani wa maeneo husika, hebu tunawaomba mkafanye pia yale ambayo wamewaamini walipowapigieni kura ili muweze mkawafanyie. Mimi yangu ni hayo, asanteni sana.
Naam, nikiripoti moja kwa moja kutoka hapa Bangata, sina la ziada. Bangata, kata ya Bangata, kijiji cha Sasi, shule ya msingi Sasi, ambapo mheshimiwa diwani wa kata hii mchungaji Joel Yalanda pamoja na wadau kama ambavyo umewasikia wamedhamiria kuondoa tatizo la ukosefu wa maji katika shule hii ya Sasi. Basi sina la ziada, niwatakie kila la heri. Bye bye.